Wezu. Wezu, njoo.
Ukiendekeza tamaa utazikwa mapema.
Sasa tujamaliza maongezi unaniita Zuu jamani. Eh? Basi sawa. Siwe tabu.
Ukiendekeza ngono utakufa mapema.
Nitakuongeza 500. Nitakupa 3500. Yaani hapo ndo mwisho wangu yani sina kitu kabisa. Na hiyo 500 yenyewe naenda kuwazima.
Aya oh.
Hapa kuna nini basi sielewi.
Hivi mwanaume kabisa umejiachia eti nitakupa 3500. Umsikia mwenzio? Eti Kasati ana 3500.
Weka kavipi?
Hey.
Ukituangalia simu 3500.
Tamaa, ukiendekeza tamaa utakufa mapema.
Dada yangu, mimi nampenda sana huyu, ila anashindwa kunielewa. Ameniambia nimpe pesa, nimejitolea nampa shilingi 3500, pia ananikataa.
Umkaka vipi? 3500? Hivi ukituangalia simu 3500?
Ndo umpe vifollowanzi vyake.
Tena 3500 wapi na wapi? Kama 3500 nenda pale juu kanunue, ila sio kwa sisi.
Dada, mimi nilikutegemea kwamba wewe utanisaidia kumpata huyu, lakini ndo kwanza nawe unanikandamiza. Tambua nampenda sana huyu, nampenda jamani, nawaomba basi sawa, mimi nitawapa hata viatu. Mimi nawapa hata viatu dada yake, nipo tayari nitembee peku ila nimpate huyu.
Sasa hivyo viatu si vya nini? Viatu si wenyewe tunavyo. Nenda pale kuna watoto ukoo wamejaa. Wadogo wadogo tu.
Nimempenda huyu lakini
Sawa.
Ndio hivyo huna hela sasa. Umempenda alafu hauna hela. Eti 3000.
Na
Wewe mkaka vipi?
dada,
Mkaka mwenyewe eleweki mbele wala nyuma, muone kwanza.
amepaukiana kuanzia mkucha hadi nywele.
Mpaka kiuno labda. Muone alipopauka pia mpaka mafuta.
Oi.
Hey.
samahani.
Jishikilie mkaka. Heshimu kazi za watu. Umesikia vizuri?
Sawa, mimi nawaheshimu, lakini jaribuni na nyie kuthamini hisia za mtu.
Eti 3000.
Pesa sio kitu
Wewe vipi?
Hivi ushakuwa sisi tukipenda sisi? Sisi tunapenda? Si hatupendagi. Sisi tupe hela. Chapo haraka tunageuka.
dada, lakini nakupenda, nakuhitaji,
Angesema tu 10,000, 3,000, 500.
Kaza watu wa umuhimu mtani mtani kwao.
nawaomba, nawaomba dada, nakuhitaji, nakuomba, please
Sasa achukue.
Ai.
please, nakupenda, nakuhitaji.
Alafu sikiliza tukwambie, siku nyingine ukituona usituite tena ukome.
Kapauka hadi kiuno hapo alipo twenzetu.
Hebu muone kwanza, utusimamishe kwa mambo ya umuhimu, toka hapa.
Hana hata aibu. Ah, hata usituchulie sisi. Ai, muone vile.
Hem, tuondoke.
Kwendeni huko kwanza, mna uzuri gani? Eh? Nyinyi hamjulikani mbele wapi nyuma wapi, na hata tungekubaliana hapa singewapeleka hata ndani kwangu. Hamna haja ya kwenda ndani kwangu nyie, tungemalizana huko huko kwenye majani.
Ukiendekeza tamaa utazikwa mapema. Ukiendekeza ngono utakufa mapema. Aya oh.
Unajua ndugu yangu,
Ndio,
watu wengi hapa kijijini wanakuamini kwamba wewe ni mtoaji ushauri mzuri sana, hususan ni pale mtu anapokuwa na matatizo haya hapa na pale.
ndio.
Lakini mimi kuna jambo huwa linanitatiza sana kwenye kichwa changu.
Jambo gani?
Unajua mimi unajua kazi zangu ni mtu wa kusafiri safiri kutoka hivi, na mara nyingi sana huwa mke wangu yupo nyumbani, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea, nahisi kabisa mke wangu ananichiti, yaani inaonyesha kabisa kwamba mke wangu ana mwanaume mwingine.
Sawa. Yaani kwa uthibitisho gani?
Yaani alipigiwa simu zaidi ya mara tatu hakushika hiyo simu, na nijaribu kumuuliza kwa nini simu haushiki, akaniambia oh, mimi napika sijui nitasumbua sijui na nini, umeona. Lakini ni dalili ambazo zinaonyesha kabisa kwamba mke wangu ana mwanaume mwingine. Sasa hebu naomba ushauri ndugu yangu, nifanyeje kuhusu hilo jambo?
Sawa, ila mimi kabla sijakushauri nataka kujua, yaani baada ya kugundua hilo jambo, wewe ulichukua hatua gani kwa mkeo? Yaani ulifanya kitu gani kwa mkeo?
Mimi nijaribu kumuonya tu, kwa maana nilimwambia kwamba mchezo anaofanya ipo siku utamkosti.
Sawa ndugu yangu, umefanya jambo zuri kwa sababu hujapaniki moja kwa moja, umechukua hatua nzuri sana. Mimi cha kukushauri lakini hilo tukio uliloliona bado halijawa ushahidi wa wewe kukuaminisha kwamba mkeo anakuchiti, sawa? Kwa hiyo mimi cha kukushauri, hebu endelea kumchunguza mkeo yeye bila kujua, sawa? Halafu utengeneze ushahidi ambao utakusaidia wewe kujua ukweli katika hili. Sijui tunaelewana?
Nakuelewa vizuri sana, lakini kwa namna ambavyo nimeona ama ambavyo ninavyohisi ni dhahiri kabisa kwamba mke wangu ananichiti.
Ehe. Ndio, ndio.
Lakini nimekuelewa ndugu yangu, nitajaribu kufanya hivyo.
Ndio. Wewe kuwa na amani na usiweke mawazo sana kwamba mke wangu ananichiti, maana unaweza ukafanya jambo baya. Sawa, wewe hebu fanya hicho nilichokwambia, alafu utaona matunda yake. Sijui tumeelewana ndugu yangu?
Hamna shida ndugu yangu, mimi nashukuru sana, lakini pia nikuache kwa sababu nina safari kidogo hapa, nataka niandae kesho niondoke.
Fanya hivyo, kuwa na amani. Ndio.
Kwa hiyo tutazidi kuonana Mungu akipenda.
Basi haina shida, mimi mwenyewe naenda zangu nyumbani sasa hivi, tutaonana ndugu.
Hamna tabu,
Ila zingatia nilichokwambia.
haina shida, haina shida.
Basi sawa sawa.
Machozi nikiwakilishi cha maneno, moyo hautaki kusema, maumivu ya moyo. Hey, machozi nikiwakilishi cha maneno, moyo hautaki kusema, chozi la mwisho naumia.
Mwanangu Angel, mtoto mzuri ni wewe unaosikia kubwa. Kumbuka mimi ni baba yako mdogo. Nimeachiwa, ni katoto sana baba wako anakufa wewe. Nimekulea mpaka unafika muda huu. Nimekulea, nimekupambania mtoto wangu mpaka mida hii. Lakini unaleta dharau kwa nini? Na mimi baba yako naheshimika mtaani hapa. Unaleta wanaume kweli, unanizalilisha mke wangu, mdogo wangu. Anachokifanya huyo mtoto anatutukanisha sisi.
Ni kweli.
Unachokifanya sio kizuri. Alafu ule unaompenda sana, mimi namjua vizuri maisha yake, hayuko vizuri, sio sahihi kwako. Tulia mwanangu. Alafu mtoto mzuri wanaochaguliwa wanaume na baba zao na wazazi wao, lakini unaichukulia tu. Mtoto wangu, kuwa na heshima basi. Hivi Angel, nikufanyie nini mimi ili ulizike?
Nioe. Wewe niacheni.
Hivi unasemaje? Unasemaje?
Kwani wewe hebu niacheni huko. Wewe ndio sema ni maana hujui kama ni baba. Hata kama ni baba kila siku kasema zidi kunifuatilia fuatilia sana. Ah, nioe sasa. Wewe ni mwanaume. Nioe. Niacheni mimi. Mume
Kuvunjika guu nje unaijua hiyo, naijua. Dharau mkuu kuvunjika guu nje unaijua hiyo. Chozi, chozi la mwisho, chozi, wala tuonani tena, chozi, chozi la mwisho, chozi, najua tuonani tena, chozi, chozi la mwisho, chozi.
Basi mwachie
Mmelizika? Mmelizika nafanya?
Hapana.
Mimi natukana. Kwa mimi nitukane au si? Mmelizika. Ama chafu anayotengeneza yote, ama chafu anayo. Ina maana ndio mnasababisha mimi nitukane mtaani.
Hamna, hapana kaka.
Mnaijua vizuri mimi.
Hapana.
Kwani mnafurahi?
Sikiliza.
Mnafurahi.
Hapana.
Anachokifanya mnafurahi.
Mtu mwenyewe mgonjwa yule pale kaka. Mume wangu nisikilize please, nakuomba. Msamee mtoto, sawa? Msamee, nakuomba. Niko chini ya miguu yako. Usipandishe jazba hivyo.
Oya nyie. Heshima ifate mkono. Mwekeni chini mtoto, atanipeleka jela. Mtoto atanipeleka jela.
Sawa.
Ongeeni naye.
Sawa.
Sitaki dharau.
Tumekuelewa, tumekuelewa babangu, sawa eh? Tumekuelewa.
Mzaraula mkuu kuvunjika guu nje unaijua hiyo, naijua. Mzaraula mkuu kuvunjika guu nje unaijua hiyo. Chozi, chozi la mwisho, chozi, wala tuonani tena, chozi, chozi la mwisho, chozi.
Zuu, mambo?
Poa, niambie.
Poa, mzima?
Mzima samani kakangu. Umelijuaje jina langu mimi?
Ha, mbona rahisi sana hivi hapa mtaani kote nani ambaye hakujui wewe? Zuu, ani hata mtoto mdogo ukimuuliza anakujua. Lakini mi sina shida na hilo, sawa? Mimi nakujua toka kitambo tu, sawa? Ila nina shida, nahitaji nisaidie.
Shida ni hela yako tu, tunamalizana basi.
Sawa, najua unachokifanya, sawa, lakini leo kuna kazi nataka nikupe,
Kazi gani hiyo tena?
na kazi hiyo ndipo kama utaifanya 100% nitakupa pesa zidi hata ya hizo kazi ambazo unazozifanya.
Wow, kazi nzuri au mbaya?
Sawa, kazi yenyewe nahitaji umfuatilie mke wangu. Yaani mke wangu nahisi kama na mwanaume mwingine. Kwa hiyo wewe najua hapa mtaani kote, unajua sehemu zote, kumbe za starehe, kila sehemu unajua kutokana na jinsi mwenyewe ulivyo. Sawa. Sasa nahitaji umchunguze anaingia wapi na yupo na nani. Na endapo kama utakamilisha hii kazi, na imani kabisa mwenyewe utafurahi.
Ila samani kakaangu, mimi mke wako simjui.
Mbona mke wangu unamjua? Ila ngoja nikuoneshe kwenye simu.
Sawa.
Huyo. Utaniambia umjue?
Au mama namjua nakaa pale chini.
Eh.
Au mimi namjua.
Eh. Kwa kazi yenyewe ndio hii ambayo nimekukabidhi. Na nakuahidi endapo kama utaifanya kwa 100% Zuu, yani nitakufanyia kitu ambacho hutosahau.
Basi nipe namba zako, baadaye nitakucheki.
Sawa, haina shida.
Hapo.
Zuu.
Mwisho ndio hii?
Mwisho ndio hiyo.
Ah, sawa nitakucheki basi.
Haina noma.
Poa, baadaye.
Naona mambo mazuri tu siku hizi unameremeta mtoto.
Yapo ndio.
Haina noma.
Hapo.
Machozi nikiwakilishi cha maneno, moyo hautaki kusema, maumivu ya moyo. Hey, machozi nikiwakilishi cha maneno, moyo hautaki kusema, chozi la mwisho naumia,
Bwana Kishada.
Vipi?
naumia.
Safi kwema.
Kwema, nipe habari.
Safi tu za kazi bwana.
Ah, nashukuru Mungu.
Naona unalimalima kidogo.
Eh bwana, si unajua tena usafi huu wa mazingira.
Ndio. Kishada, mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani haya?
Ni kuhusu lile swala la siku ile, wewe na Kisukari. Lile swala mimi halikunifurahisha hata kidogo, na liliniumiza sana.
Kwa kuwa wewe ndio mwenye mtoto.
Sina maana hiyo,
Ila
nyinyi ni watu wazima. Sasa mnavyopigana vile hadharani mnamaanisha nini? Na mnaleta picha gani? Na mshukuru tu ni kwamba siku ile mlipigana sehemu ambapo hakuna watu wengi. Hebu chukulieni tu picha ya kwamba pangekuwa na watu wengi, sasa hivi nyinyi mitaani mngekuwa mnasemaje? Kwa nini kujidhalilisha na kujisushia heshima huko?
nisikilize, nisikilize sawa. Kwanza umeshanikatia mudi wangu wa kufanya. Umenielewa vizuri eh? Alafu mimi vita yangu na Kisukari hiyo haiishi. Yaani nitakapokutana naye mimi ni kufumutana. Yaani ni kufumutana mwanzo mwisho. Mpaka akubali.
Kishada, Kishada, binadamu hawaishi hivyo. Hakuna binadamu anayeishi na kisasi. Hasira za nini sasa?
Wewe umetumwa?
Hayo mambo simuyaache tu ndugu yangu.
Nakuuliza umetumwa? Sikiliza, unanipotezea muda, naomba uondoke.
Hapa mimi sijatumwa, ila huu mimi ni ushauri tu ndugu yangu.
Ondoka bwana. Nimekwambia ondoka. Sitaki ushauri wako. Tena wewe mwanzo na mwisho, sawa? Naomba ondoka.
Kishada, Kishada,
Ondoka. Oya mwanangu, naomba ondoke ujue. Wewe naomba ondoke.
sawa, lakini hii ni faida yako ujue, ni faida yako ujue.
Naomba ondoke. Oya naomba ondoke. Ondoka mwanangu, nimekwambia naomba ondoke. Sitaki, naomba ondoke. Faida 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 kitu gani?
Nisikilize pointi moja tu ya mwisho.
Nimekwambia sitaki kusikiliza wewe.
Kishada, sikiliza.
Oya. Wewe mwanangu, wewe bwana usikie. Na wako rudi tena hapa. Jitu mingine hebu niharibia muda wa kufanya kazi.
Wala tuonani tena. Oh, najua tuonani tena. Mwili umekosa nguvu, umekosa imani kabisa, sielewi, sielewi. Tamaa, ukiendekeza tamaa utakufa mapema.
Kwa hiyo inakuwaje?
Nipe changu tuondoke.
Ndio shilingi ngapi si ndio useme?
20,000.
Pitia 20,000. Wewe 20,000 wewe.
Ai.
Oya, sikia basi. Mambo yasiwe mengi. Kuna 3,000 hapa.
Ai, kwa 3,000 mimi siendi. Nenda kanunue pale juu. La kwa 3,000 mimi siendi.
Wewe vipi wajikuta Mr. Mobeto wewe?
Chozi nikiwakilisha maneno moyo hautaki kusema, maumivu ya moyo